Ni wakati mwingine tena mzuri ambao tunakutana hapa hapa Udaku 255 na tunaweza kufahamu mambo mengi sana ambayo yamejiri kwenye jamii na sehemu mbalimbali. Lakini siku ya leo nimekuja na habari ambazo ni nzuri haswa kutokana na habari hizi kuhusiana na mambo ya utajiri, fedha, magari, viwanja na vitu kede kede ambavyo vinahusiana na masuperstar wetu hapa barani Afrika. Watu wengi wamekuwa wakizungumza kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na utajiri wa wasanii wetu kutoka barani Afrika, naweza nikasema na Tanzania kwa ujumla. Lakini leo nimekuja na habari ambayo inahusiana na mama wa watoto wa msanii wetu, namaanisha Diamond Platnumz, namaanisha Zari the Boss Lady. Tutazungumzia utajiri wake, fedha, magari na vitu vingi alivyo navyo. Hizi ni kutokana na takwimu za watu mbalimbali na namna ambavyo inasemekana kuwa ndio utajiri wake. Nimekuwa nikifuatilia watu wake wa karibu, watu ambao wanaonekana wana roll muda mwingi na Zari the Boss Lady na watu ambao wameonekana wakiwa na ukaribu mkubwa sana na Zari the Boss Lady. Nikataka kujua ni namna gani ambavyo Zari the Boss Lady ana pesa nyingi na ana vitu gani, kwa sababu kumbuka kuna maneno mengi sana ambayo yanaibuka kwenye social networks. Mara huyu anasema Zari the Boss Lady ni maskini, hana kitu chochote, lakini huyu anasema Zari the Boss Lady ni bilionea ama ni boss lady kama ambavyo anajiita. Sasa tunataka tu prove kama ni boss lady ama si kweli. Sasa wewe mwenyewe endelea kuungana na mimi ili ufahamu vyema. Miaka michache iliyopita watu walikuwa wakimtuhumu Zari the Boss Lady kuwa ni mwanamke ambaye amekuwa akidanga, kwa Kiswahili halisi ambavyo tunaita mwanamke ambaye amekuwa akichop ama akitumia pesa za wanaume ambao amekuwa nao, akitumia utajiri. Na niliwahi kupitia kuna blog moja kutoka nchini Uganda ambayo ilikuja ikakanusha kwamba Zari the Boss Lady sio mwanamke tajiri kama ambavyo anaonekana, na zimekuwa ni taarifa tu za uongo ambazo zinazushwa na kumpaisha Zari the Boss Lady ama kumfanya kumrev up. Sasa leo nimekuja na takwimu ama vitu vitano ambavyo vinafanya kuonyesha utajiri wa Zari the Boss Lady kuwa ni mkubwa, na nimekuja na net worth yake na pesa ambazo zinaonekana kuwa ni pesa za Zari the Boss Lady. Hivyo ndivyo inasemekana kutoka kwa watu mbalimbali ama kwa wadau wa karibu wa Zari the Boss Lady. Nitaanza na kitu namba moja ambacho Zari the Boss Lady kinazidi kumfanya aonekane kuwa ni mwanamke mwenye pesa kweli kweli barani Afrika ama Afrika Mashariki kwa ujumla, katika wanawake wengi ambao wamekuwa wakiishi barani Afrika. Zari the Boss Lady anamiliki chuo, naweza nikasema ni chuo ambacho kimekuwa kikifundisha watu mbalimbali, chuo ambacho kikidiri na wanafunzi wengi sana. Chuo hicho kinapatikana nchini South Africa ambako ndiko ambako Zari the Boss Lady anaishi, lakini chuo hicho kinafahamika kwa jina la Brooklyn City College, ndivyo ambavyo kinafahamika, yani ni Brooklyn City College. Chuo hicho kinadiri na mambo mbalimbali, kufundisha wadada wa kazi, mambo kede kede, lakini chuo hicho kinaonekana kuwa ni chuo ambacho kinamuingizia Zari the Boss Lady pesa nyingi sana. Watu wanadai kwamba Zari the Boss Lady kila mwisho wa mwaka kwenye chuo hicho anaingiza pesa ambazo of course ukipewa mtu wa kawaida ni pesa ambazo unaweza ukapata hata uchizi ukaenda kufanya mambo ya kipuuzi puuzi, lakini Zari the Boss Lady ni moja ya wanawake ambao wameonekana kuwa ni wanawake ambao they so focused, wanaangalia mbele na wanaangalia ni kitu gani wafanye, na ndio maana amezidi kuimarika. Naweza nikasema hatetereki kwa mambo mawili matatu ambayo amekuwa akitokea kwenye jamii, mambo ya mahusiano, mambo ya hapa na pale, lakini anaonekana kuwa ni mwanamke mjasiriamali ambaye bado amesimama na ni mfano wa kuigwa na wanawake wengi sana. Lakini kitu kingine ambacho kinamfanya Zari the Boss Lady azidi kuonekana kuwa ni mwanamke imara, na maanisha kitu cha pili ambacho kinafanya uchumi wa Zari the Boss Lady uonekane uko vyema kabisa. Inasemekana kuwa Zari the Boss Lady anamiliki nyumba yenye thamani ya dola 150,000 za Kimarekani. Ukiziestimate kwa hela ya Kitanzania ni kama inafika milioni 300 na upuuzi huko ukiendelea. Lakini nyumba hii inasemekana kuwa ilijengwa na Diamond Platnumz na akakabidhiwa Zari the Boss Lady kuwa mmiliki wa nyumba hiyo ambayo inapatikana nchini South Africa, ambako mara kwa mara Diamond Platnumz alikuwa akienda kwenda kuwasalimia watoto zake, kukaa karibu na familia yake, ndiko ambako Zari the Boss Lady anaishi. Na inasemekana kuwa umiliki wa nyumba hiyo upo chini ya Zari the Boss Lady. Nakumbuka kidogo kuliwahi kutokea taharuki, watu wakawa wanamsema Zari the Boss Lady kuwa ametumia Tiffah pamoja na Nillan ili kuweza kumrubuni Diamond Platnumz amjengee nyumba, na mpaka ikafikia hatua ambapo Zari the Boss Lady alikuwa akijibishana na watu tofauti tofauti kwenye mitandao, kutupiana maneno makali ambayo of course yalikuwa yakisababisha taharuki kidogo kwa watu mbalimbali kutokana na maneno yale kuwa mazito haswa. Lakini yote hiyo ilikuwa ni 9-10. Ni kwamba tunafahamu kuwa Zari the Boss Lady anamiliki nyumba ya thamani tena kwenye nchi ya watu. Zari The Boss Lady ni Mganda, lakini anamiliki nyumba ya thamani sana iliyoko nchini South Africa. Hicho ndio kitu ambacho Zari the Boss Lady anamiliki huko South Africa. Tukienda kwenye kitu cha tatu ama kitu kingine kikubwa ambacho kinafanya Zari the Boss Lady aonekane kuwa ni mwanamke ambaye ana pesa nyingi na ana uwezo wa kifedha, inasemekana kuwa Zari the Boss Lady anamiliki kiwanja cha hekari 25 huko nchini Uganda, ambako ndiko nyumbani kwao, ambako baba yake na mama yake walikuwa wakiishi huko. Kwa sasa tunafahamu kuwa ameweza kumpoteza mama yake na mambo kadha wa kadha, lakini Zari the Boss Lady anaaminika kuwa ni mwanamke ambaye ana pesa nyingi sana na anaaminika kuwa ana uwanja ambao ni mkubwa sana. Ukikadiria hekari 25 ni nyingi sana. Ukisema ulime, ukisema ujenge, unaweza kujenga mahoteli ya kutosha. Na kama ambavyo unafahamu, Zari the Boss Lady ni ambassador wa Uganda, yani ni ambassador wa utalii nchini Uganda. So kutokana na maeneo yake hayo anaweza kaanzisha hata ranchi nini ambayo inaweza kumuingizia pesa nyingi sana, na utajiri mkubwa upo kwenye ardhi kama ambavyo wanasema wataalamu wa uchumi. Kwa hiyo Zari the Boss Lady, hiyo ni moja ya kitu ama naweza nikasema ni kitu cha tatu ambacho kinazidi kumfanya aonekane ni mwanamke imara zaidi kiuchumi Afrika Mashariki na barani Afrika kwa ujumla, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanamiliki vitu vingi vya thamani. Lakini kitu kingine ambacho kinamfanya Zari the Boss Lady azidi kuonekana kuwa ni mwanamke ambaye ana fedha nyingi na ni mtu ambaye ni wa thamani kubwa sana, mbali na Zari the Boss Lady kuwa na magari mengi, lakini inasemekana kuwa ana gari ambayo ni Range Rover yenye thamani ya shilingi za Kimarekani ama dola ya Kimarekani milioni ina thamani ya dola za Kimarekani 62,500, ambazo ukiziestimate zinakuja kwenye milioni 100 na ngapi huko na upuuzi. Ndio thamani ya gari yake Zari the Boss Lady. Ni gari ya thamani kweli kweli, kama ambavyo unaiona ni gari nzuri, gari kifaa kweli kweli ambayo anaimiliki Zari the Boss Lady. Hiyo ni moja ya kitu ambacho kinamfanya Zari the Boss Lady azidi kuonekana kuwa ni mwanamke imara, mwanamke mwenye pesa nyingi sana barani Afrika, na mambo yanazidi kuwa mengi sana. Zari the Boss Lady amezidi kuwa mfano wa kuigwa na wanawake wengi na watu wengi sana. Lakini mbali, kabla sijamaliza, kuna kitu ambacho kingine kinamfanya Zari the Boss Lady azidi kuonekana kuwa ni mwanamke imara. Hichi kitu ndicho kiliniacha kwenye taharuki of course. Inasemekana kuwa Zari the Boss Lady anamiliki kiwanda cha diapers ambacho kina thamani ya dolari za Kimarekani milioni 1. Kiwanda hicho ambacho kinazalisha diapers kwa ajili ya watoto nchi mbalimbali barani Afrika, na hakisambazi nchini Uganda tu, kinasambaza nchini Kenya, Tanzania na nchi tofauti tofauti. Watu wamekuwa wakidai kuwa Zari the Boss Lady ameonekana kama ni ambassador wa kiwanda fulani, lakini rahasha, yeye ni moja kati ya wamiliki wa kiwanda hicho na kinamuingizia pesa nyingi sana kwa mwaka. Hayo ni maneno ambayo nimekuwa nikisikia kutoka kwa watu wa karibu ama watu wa jirani zaidi na Zari the Boss Lady. Lakini tukiachana na mambo yote hayo, tunahitaji tujue kwamba utajiri wa Zari the Boss Lady ni upi na anamiliki pesa kiasi gani. Na tunaposema anamiliki pesa kiasi gani, ni pesa ambazo ziko benki, hatumaanishi pesa zilizoko kwenye mzunguko. Inasemekana kuwa Zari the Boss Lady ana utajiri wa pesa nyingi sana, lakini inasemekana kuwa utajiri wa Zari the Boss Lady asilimia 40.5 ni kutokana na wanaume ambao alitoka nao, namaanisha Ivan Ssemwanga ambaye alikuwa ni mume wake wa kwanza na akabahatika kumpatia watoto watatu, lakini vile vile Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa pili ama mpenzi ambaye alibahatika kumpatia watoto. Hatufahamu list ya wapenzi wake wote aliopita nao, lakini Diamond Platnumz ni mmoja ya wanaume ambao amepita nao ama ametoka nao na aliweza kubahatika kupata naye watoto wawili. Of course kuna Nillan pamoja na Tiffah Dangote kama ambavyo tunamfahamu, mtoto mwenye followers wengi barani Afrika, na ilikuwa inasemekana kuwa ni dunia nzima kwa ujumla, lakini watu wakaja wakawa wanatupinga, wanapinga, wanakataa, lakini of course ni mtoto ambaye ana followers wengi barani Afrika na duniani kwa ujumla. Hivyo ndivyo ambavyo watu wamekuwa wakimzungumzia Zari the Boss Lady, utajiri wake, ubilionia wake, namna ambavyo mwanamke huyu ni shupavu haswa, namna ambavyo anajituma. Lakini asilimia 59.5 za utajiri wa Zari the Boss Lady ni kutokana na yeye mwenyewe kujituma kwake, shughuli zake za ujasiriamali, kama ambavyo nimekuambia, ana viwanda, ana mambo kadha wa kadha. Ndivyo ambavyo utajiri wa Zari the Boss Lady ulivyoumbika ama ulivyowekwa katika jamii. Unaweza ukaniachia maoni yako hapa kuhusiana na utajiri wa Zari the Boss Lady. Je, unadhani ni kitu gani ambacho kinamfanya Zari the Boss Lady asiteteleke na azidi kuonekana kuwa ni mwanamke ambaye ana utajiri mkubwa sana barani Afrika, na inasemekana kuwa tusipoangalia, endapo wanawake wenzio wataendelea kuzembea, lazima atakuja kuingia kwenye jarida la Forbes na akaonekana kuwa ni moja ya watu ambao wana utajiri mkubwa sana kwa wanawake barani Afrika. Sasa sisi tutamweka kwenye kategoria ya vijana ama tutamweka kwenye kategoria ipi? Lakini Zari the Boss Lady ni kati ya wanawake ambao wanasema kuwa wana umri mkubwa kidogo. Wanadai kwamba Zari the Boss Lady ni over 40, lakini anamiliki pesa nyingi na anajituni kama binti, the way she look and all the stuff. So unaweza ukanidondoshia maoni yako hapa kuhusiana na Zari the Boss Lady. Unadhani utajiri huu ni kutokana na nini? Cha msingi usahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. See you next time and thank you for